Watangazaji na waandishi wa habari wanapaswa kujua kwamba dunia imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Mfumo wa uendeshaji wa vipindi vyao bado uko katika ile misingi ya kizamani. Dunia imeshabadilika ndugu zanguni. Watu wanaojua dunia imebadilika wanaweza wakanielewa. Media zamani, natumia neno zamani kwa sababu sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana, ilikuwa inamilikiwa na watu wanaitwa walimwengu. Ndugu zangu, ili neno walimwengu ni pana sana. Yaani mimi mwenyewe nimefundishwa hili neno walimwengu zaidi ya miaka 5 mpaka nakuja kulielewa. Walimwengu ni very complicated world. Lakini kwa kifupi tu elewa kwamba walimwengu ni mfumo wa uendeshaji wa mambo duniani. Ukielewa hiyo muktadha utanielewa. Sasa walimwengu wanatumiaga media katika kuendesha mambo yao katika uso wa dunia, kwa sababu media ndio unaongea na watu. Na kitu kingine ambacho walimwengu huwa wanakitumia ni kumonita ni mtu gani ana nguvu ili asije akawasumbua katika siku za usoni. Kwa hiyo interview zinafanywa katika muktadha wa kusaidia walimwengu kugundua talenti za watu na power za watu ili waweze kuwachukua wale watu na kuwatumia katika mambo yao. Kwa hiyo mfumo wa interview, kwa mfano kama ule ambao Diva alikuwa anamfanyia Bushoke, sio kwamba Diva alikuwa anamfanyia Bushoke interview, Diva ndio aliyeandaa. Hata kama Diva ndio aliandaa ile interview, Diva yuko programmed kwa namna alivyokwenda huko shuleni. Sijui unanielewa? Yaani tunavyokwenda shuleni, mchezo unaofanywa ni kutuprogram sisi katika mtazamo fulani. Kwa hiyo Diva anaweza akawa yeye ndo aliandaa ile interview, lakini katika namna alivyofundishwa huko chuoni, kwa sababu Diva ni programmed. Mtu yeyote anayefanya kazi kabla hajaanza kuifanya ile kazi alifundishwa. Hivyo hivyo wale watangazaji wa Mjini FM, jinsi walivyokuwa wanamhoji yule Dogo Pate, si Dogo Pate, kwamba walikuwa wanamhoji kwa namna walivyofundishwa. Kwa hiyo wale watangazaji nao wako programmed. Lakini tunaishi dunia ambayo mabadiliko ni makubwa sana. Zile program za zamani sasa hivi zinadunda. Kwa nini? Kwa sababu walimwengu wanapoteza control ya utawala wa dunia. Watu watakuwa kama vile naongea lugha ngumu, lakini mtanielewa tu. Nataka niwape watu mfano mdogo sana. Katika uchaguzi wa Marekani ulioisha, Donald Trump hakutumia traditional media. Nikisema traditional media namaanisha hizi radio na TV za kawaida. Unakwenda unahojiwa, unatoa sera zako. Donald Trump alitumia podcast kunadi sera zake. Hiyo ndio silaha ambayo Donald Trump alitumia. Na Donald Trump alishauriwa na timu yake kupita kwenye podcast. Na mtu aliyempa ushauri ni mtoto wake wa miaka 19. Imagine, huyu ndio mtu ambaye aliona kwamba traditional media zimekufa. Kwa hiyo baba, usipite kwenye traditional media, pita kwenye podcast. Podcast ndio imeleta mabadiliko ya traditional media. Yaani online digital media ndio inaua traditional media. Kwa hiyo
Online digital media kwanza.
ndio inawapa uhuru wa raia wa dunia kuelezea hisia zao, kuongea bila kueditiwa. Yaani traditional media zinakufa kwa sababu sasa hivi kila mtu ana uwezo wa kuelezea hisia zake kwenye digital platform. Kwa hiyo hawa wakina Diva, wakina na hawa watangazaji wengine hawa kama wale wa Mjini FM, inabidi wasome alama za nyakati kwamba sasa hivi raia wana uhuru wa kuongea wanachojisikia katika media zao, na sio kama zamani ambazo walimwengu walikuwa wana control media. Kwa hiyo wanakulazimisha uongee vitu ambavyo hata hukupenda kuviongea. Mtanielewa tu. Kazi ya media hizi tunazungumzia traditional media ni kuwasaidia walimwengu kuwasoma watu na kuwatawala watu. Kwa hiyo unapokwenda kuhojiwa na media, uelewe kwamba uko kwenye mikono ya walimwengu. Kwa hiyo walimwengu wamekuvua nguo, kwa hiyo wanakukagua, waangalie una nguvu gani. Yaani ni sasa unavyokwenda kituo cha polisi au unavyokwenda sehemu, unakaguliwa kuonekana kama usikute una silaha yenye madhara ya kuwazuru watu katika sehemu husika.
Haina tofauti na unavyokwenda kwenye media, hizi traditional media ambazo ndio media za walimwengu, kufanyiwa interview. Kwa hiyo wakaanza kukujua undani wako, umezaliwa katika familia yenye watoto wangapi, baba yako alikuwa na wanawake wangapi, mama yako alikuwa na watoto wangapi, wewe unasijui nini. Yaani hayo maswali yote hayo ni kuijua power iliyo ndani yako wewe. Kwa hiyo inawasaidia walimwengu kuangalia, je, hii talent tunaweza tukaibeba tukaitumia. Kwa hiyo watangazaji na waandishi wa habari bado wako kwenye hizo program kwamba bado wanatawala media kwa namna walivyosomea huko kwenye vyuo vyao. Ndio maana nimemwona Diva anasema, anaandika barua BASATA kuwaonya wasanii wanavyokwenda kuhojiwa. Kwanza, msanii anayekwenda kuhojiwa kwenye traditional media bado namuona ni mshamba sana. Yaani unakwenda kwenye media, mnaongea dakika mbili, unasikia tutarudi, inachenzwa tangazo. Hiyo ilikuwa zamani kwa sababu kulikuwa hakuna njia mbadala ya kupeleka wazo lako au kipaji chako sehemu nyingine zaidi ya kwenye mikono ya walimwengu. Kwa sababu nikisema, unaposema walimwengu, maana yake kwenye hizo traditional media utakwenda sijui Radio 1, sijui radio gani, you know them, sijui WhatsApp. Yaani hiyo ilipendwa. Wewe unatafuta podcast kubwa ambayo unajua hii podcast nikiongea mimi wazo langu litawafikia maelfu, malaki, mamilioni ya Watanzania. Imetoka hiyo. Angalia Trump alipita kwa kina Joe Rogan, Trump alipita kwa kina Volumite. Yaani mtoto wa Trump alimwandikia baba yake list ya podcast ambazo atapita kunadi sera zake na wa Amerika watamsikia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nikimuona msanii bado anaitwa na hizi traditional media, sijui radio gani radio gani, unakwenda bado hujui dunia inakoelekea. Labda kabla hujaenda kwenye hiyo redio husika, angalia hiyo redio kwenye upande wa digital ina nguvu. Msanii yoyote yule au mtu yoyote unayetaka kwenda kupeleka wazo lako kwa audience kubwa, angalia hiyo media inayokwenda kukuhoji. Je, kwenye upande wa digital wana nguvu? Ninaposema digital namaanisha YouTube platform yao iko vipi, Instagram yao iko vipi, TikTok yao iko vipi? Kama kwenye upande huo wana nguvu, nenda kahojiwe. Lakini unakuta kimedia kwenye digital wako hawaeleweki, wacha kwenda kufanya interview kwenye radio au kwenye media ambayo kwenye digital hawana nguvu. Traditional media zimesha kufa siku nyingi. Ndio maana traditional media nazo zimewekeza kwenye digital, kwa sababu ndiko ulimwengu ulikohamia. Sasa digital ndiyo dunia yetu ya sasa. Huwezi kumbuli mtu kama vile Diva alivyokuwa anambuli Bushoke. Diva alikosea kidunia, Diva alikosea, lakini kiwalimwengu Diva alikuwa sahihi. Hivyo hivyo kidunia wale watangazaji wa Mjini FM walikosea, lakini kiwalimwengu wale watangazaji walikuwa sahihi, kwa sababu dunia iko kwenye vita sasa hivi. Walimwengu wanapoteza control ya dunia kwa sababu ya upande wa digital, kwa sababu digital kila mtu anaweza aka-express hisia zake, yaani anaweza akafanya jambo lolote pasipo ku be controlled. Sijui watu wananielewa nacho ili somo nalolitoa. Ndugu zangu, kuna watu wanaitwa walimwengu. Ninaposema walimwengu, labda kuna watu wanataka waelewe kidogo. Sio kwamba huku kwenye digital walimwengu hawapo, wapo, lakini wanazidiwa kwa sababu walimwengu wanataka power, na pia power ni pesa. Labda muelewe hicho kitu. Sasa na pesa ni watu, uwatawale watu wakupe hiyo pesa. Sasa dunia tuliyofikia sasa hivi, huwezi kuwatawala watu unavyotaka wewe. Na mimi naamini haya maendeleo tuliyofikia sio juhudi za watu, bali ni Mungu alitaka hii dunia ifike hapa. Kwa nini nasema ni Mungu? Unajua, unaweza ukawa unataka kumkamata mnyama fulani. Unachokifanya ni kujifunza huyu mnyama anapenda kitu gani. Unatega mtego, unamwekea kile kitu ambacho anakipenda. Akija kukichukua kile kitu, mtego unamkamata. Namaanisha nini? Walimwengu wanapenda pesa, na hizi digital zinamilikiwa na walimwengu pia bado. Kwa hiyo walimwengu wametuletea digital, hawakujua kwamba digital ilikuwa ni silaha ambayo ingekuja kuwapindua wao. Sijui inaeleweka hii lugha ninayoitumia? Yaani kama walimwengu wangejua kwamba hizi digital zingekuja kuwa silaha kubwa kama hivi, naamini wasingeruhusu haya ma Facebook, ma Instagram, ma WhatsApp yaje, kwa sababu madhara ambayo yamesha wafika. Ndugu zangu, Dunia inaelekea sehemu salama sana. Mimi ninavyoona dunia inaelekea sehemu salama. Lakini hii safari kuna watu lazima wawe wanaumia. Katika mabadiliko yoyote yale lazima maumivu yanakuwepo. Hakuna ufalme unapenda kupoteza ufalme wake kirahisi. Kwa hiyo lazima kuna madhara yatatokea. Nirudi kwenye somo. Waandishi wa habari, watangazaji, msiwe mnafanya vitu kwa kukariri yale mliofundishwa huko mavyuoni. Mtadhalilika kama alivyodhalilika Diva, kama walivyodhalilika hao watangazaji wa Mjini FM. Wameshadhalilika tayari. Kwa sababu vuta picha ile interview ambayo Diva alimfanyia Bushoke. Diva akaanza kutupa maneno kwamba fans hawajafurahia kitu unachofanya, wafans wako wamekasirika. Kuna maneno Diva aliyatoa pale live. Lakini ukienda kwenye comment baada ya zile interview kupostiwa kwenye social media, watu wote wamemuona Diva ni chizi. Watu wote wamemuona Diva hana akili. Na baada ya lile tukio kuonekana vile, imebidi Wasafi wajisafishe. Mchezo uliochezeka kwa Bushoke kufatwa na Wasafi Media kutengeneza zile interview, Diva haelewi kilichofanyika. Diva ametolewa sadaka kwa faida ya media ya Wasafi. Kama Wasafi wasingerudi kwa Bushoke na kufanya zile interview ambazo Diva anaona alifanywa bullying, Wasafi ingeonekana ingepoteza power kwetu sisi raia. Yaani hata hao watu wanaokwenda kufanya interview wasingekuwa wanaenda tena Wasafi. Kwa hiyo mchezo uliochezeka, Diva ametolewa sadaka kwa faida ya Wasafi Media. La sivyo Wasafi ilikuwa inapoteza power. Wasafi wana power sana. Tuje kwa Mjini FM. Mjini FM wasipojisafisha watapoteza power yao pia. Dunia sasa hivi iko yani wanaomiliki dunia ni raia wa dunia na sio walimwengu tena. Kwa hiyo Mjini wasipotafuta njia ya kujisafisha kwa walichomfanyia yule dogo, they gonna lose influence. Influence iko vipi ndugu zangu? Hizi traditional media za watu zinaendeshwa kwa matangazo ya kibiashara. Sasa na matangazo ya kibiashara pia wanaangalia pia upande wa digital. Wasafi ina nguvu kwa sababu kwenye digital wana nguvu. Kwa hiyo kama upande wa digital traditional media itakuwa haina nguvu, hakuna mtu atakayeleta tangazo lake kwenu. Unajua hata huko kwenye digital tunakofanya kazi, huko kwa kina YouTube, unavyoweka, kwa sababu YouTube ni dalali, unampa bidhaa yako, anaenda kuiuza. Akishaiuza YouTube ndani ya masaa 24 anakuletea alichokipata, mnagawana. Ndivyo YouTube inavyofanya kazi. Sasa unavyoweka bidhaa yako kwa YouTube, kuna kipengele kinaitwa ad suitability. Hicho kipengele ni kipengele ambacho walimwengu wanaangalia, hii bidhaa YouTube umetuletea ya huyu mtu wako, je, inafaa kwenye matangazo ya kibiashara? Yaani watu wanaotoa pesa wataweka pesa kwenye hii bidhaa. Kuna baadhi ya video mimi nimetengeneza, YouTube hawanilipi hata shilingi 10, manake ad suitability imekataa. Ni video iko vizuri, nimeeleza vizuri, yani ilikuwa ni masuala ya vita vita, especially masuala ya Kenya, masuala ya vita ya Ukraine na Urusi. Lakini ad suitability imekataa kunipa pesa. Lakini kitu ni kizuri, yani hoja yangu ni nzuri, nimeelezea vitu vizuri, lakini kwenye upande wa pesa wamekataa. Manake walimwengu wamekataa kunipa pesa. Kwa hiyo na point yangu ni nini? Ukipoteza power ya watu kukufuatilia wewe, matangazo ya kibiashara hayaji. Kama matangazo ya kibiashara hayaji, media imekufa. Ndugu zangu, hizi media unazoziona, sijui Wasafi, sijui Clouds, Radio One nini, ni za walimwengu. Nikisema walimwengu ni very complicated word. Sio ya Diamond, sio hiyo, sio Mjini FM, sio sijui ya anaitwa nani, sijui Salama. Hizi media zote za watu binafsi, ukichomoa matangazo ya biashara, wanakwenda watauza mpaka hizo mic. Yaani hizo mic wataziweka mnadani wauze. Kwani wanalipaje hao watangazaji wao? Wanalipaje kwa kina TCRA? Mpaka matangazo ya kibiashara yaje. So lazima wafanye vitu kulingana na audience inataka nini. Kwa hiyo audience ndio inayo dictate akina Wasafi wa broadcast kitu gani. Kwa hiyo ukiwauzi audience, hata hizo microphone, hiyo nyumba mliokodisha mnarudisha. Kwa hiyo point yangu ni dunia imerudi kwa raia wa dunia na sio kwa walimwengu. Kwa hiyo wewe mtangazaji ambaye umefundishwa na walimwengu namna ya kuhoji watu na kulazimisha ambacho umefundishwa huko shuleni, mtu akikwambia no comment usimlazimishe, utaaibika wewe. Angalia kilichomtokea Diva, angalia kilichotokea Dogo nani huyo aliyekwenda kuhojiwa Mjini FM, kwa sababu hawajui dunia inaelekea wapi. Diva bado ni mshamba, hajui dunia inaelekea wapi. Diva umetolewa sadaka kwa sababu ya kwa faida ya media, na kama bado media yako itakukumbatia, inabidi ikuonye kwamba unalipwa kwa sababu ya watu. Kwa hiyo ukiprovoke watu, hakuna pesa ya kukulipa wewe. Diamond hana pesa, anapata pesa kutoka kwa watu. Hivyo hivyo hiyo Mjini FM inaendeshwa na watu. Kwa hiyo when you provoke people, you don't get money from people, kwa sababu ili matangazo ya biashara yaje, lazima media yenu iwe na nguvu ya kushawishi watu. So mnavyobuli hao wasanii ambao ndio wenye audience ya watu, mna expect kitu gani? Ni somo gani nalileta hapa? Msifanye vitu kwa kukariri. Dunia iko kwenye mabadiliko. Traditional media zinakufa kwa kasi ya ajabu. Kazi ya media ilikuwa ni kusaidia walimwengu kujua power ya watu na kuanza kuwatawala wale watu ili wasije wakaleta madhara katika ufalme wao. Sasa walimwengu wanapoteza power yao kadri siku zinavyokwenda. Raia wana take charge ya mambo yao sasa hivi. Usifanye vitu kwa kukariri. Usifanye vitu kwa namna ulivyofundishwa shuleni. Angalia na uhalisia wa dunia inakoelekea. Ni ushauri wa bure kwa nyie waandishi wa habari mnaotoka huko vyuoni mmeprogramiwa, na nyie watangazaji mnaotoka huko vyuoni mmeprogramiwa. Angalia na uhalisia wa dunia. Hata mwanajeshi kuna mafundisho anapewa, lakini anapokuwa kwenye uwanja wa vita anakuta mambo sivyo, inabidi ajiongeze na yeye. Elimikeni nyie waandishi wa habari na watangazaji, msiwe wasomi.